How they go through and discern that this was this season and this was this time. Bwana Yesu asifiwe. Because there are times katika maisha yetu you felt giving up. You felt that I cannot continue this way. Little did you know that it was only but a season. So it's time, happening in time, but experiencing it as a season. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So don't give up. Tell your neighbor, don't give up during that time. Mwambie jirani yako ama ujiambie, I will not give up during that time. Amen. Or I will not be too also excited during that time. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mfalme wakati wa Yohana, na akauliza wale wanaitwa dancers. Dancers kwa Kiswahili tunasema kuna wachezaji ni wacheza vitu fulani fulani. Dancers tunawaita namna gani? Waswahili. Mwalimu. Wale watu wenye wanachezanga huko Bomas of Kenya. Wana dance. Kucheza ndio dance. Ama densi. Wacheza densi. Aha. Asante sana. So huu mfalme alikuwa na sherehe na akaalika watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadensi. Na wakati walicheza ule wakati alifurahishwa sana. Sawa sawa. Na akauliza mmoja wa wale mabinti kwamba nikupe nini? Taja au hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupa. That came out of time of excitement. The king could not just discern kwamba ilikuwa tu ni season, kwamba wamecheza, amefurahia vizuri. But he made a decision from temporal situation. Some other ladies come and dance also in the next day, and he could be excited. Don't you think it would happen the same? It would happen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba akamwambia taja kima ama kiwango chochote, hata kama inaweza toshana na nusu ya ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. And then he was shocked. So times comes with all of that. Seasons comes with all of that. Bwana Yesu asifiwe. There are times we are too excited. There are times we feel that we are on top. And there are times we feel we are so low. The only thing you need to realize, it is a season. Yes, it's happening that time, but it's a season. Bwana Yesu asifiwe. If you don't realize that, you might end up making some permanent decisions over temporal situations. Bwana Yesu asifiwe. Discerning time, knowing what times you live in. The Bible says in Psalms, amen. Bwana Yesu asifiwe. Oh Lord, teach us on how to number our days so that we may know what times we live in. Bwana Yesu asifiwe. Ili tujue ni wakati upi ule tunaishi. Hallelujah. Ambia Mungu mtu wakati na majira. We want to understand the times. Do you understand the time you are living in? Bwana Yesu asifiwe. Why is it so difficult now That you wanted to do a lot of things, but they have never happened. Ecclesiastes chapter number 3. Let's read. Read some scriptures here. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha yangu I felt bombed out. Kuna wakati katika maisha yangu nilihisi kwamba siendelei. Niling'ang'ana kufanya uamuzi kwa sababu huo wakati haukuwa wa kufurahisha sana. Nikahisi kwamba mimi sifai kukaa mahala kama pale. Na kuna nyakati zingine zilikuwa zinanipush kumbe nielekee upande mzuri, lakini mimi nikakatalia pale bila kuelewa ni wakati gani huo. Bwana Yesu asifiwe. There is one testimony that I hold on even today. Kuna wakati nikiwa nimeajiriwa, vitu zilikuwa zinafanyika mara kwa mara. Watoto wanataka kwenda shule, tajiri yangu ananinyima pesa. Namwambia nipatie za mkopo, anasema ngojea kwanza nimalize kujenga nyumba yangu. Vitu tu hivyo, gari unaenda nayo inaharibika, ukirudi wanasema wewe ndio ulikuwa careless. And I was like, God, what's going on here? Actually, instead of even asking God what is going on here, I used to speak to myself and say, you know, one day I'm going to leave this one. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuwa najiambia mimi nitaondoka. Because I could not understand what is going on in this time. But God was preparing me for something much better. Only that I didn't realize. That's why I spoke a lot of things zenye zingenishusha zaidi. So, zikaendelea. Hizo hali zikaendelea. Ikafikia mahali nikapart ways na my boss. And then I came home, the first person to ask me kama nimeachishwa kazi alikuwa binti yangu, anaitwa Ruth. Anakuanga mpole lakini ananiulizanga maswali yenye inaweza nishitua. Akaniambia, sasa mlimalizana na boss wako? And I was like, yeah, okay. I knew the reason why she was asking me. She knew that she was at her last year. So she had high hopes. As long as my dad is working, college inaenda kuingia. Sasa amerudi nyumbani. She wants me to keep kuongea maneno. Bwana Yesu asifiwe. Which I didn't do. Bwana Yesu asifiwe. I did not do that. Ecclesiastes, is it number 9 or number, which talks about seasons and timings. Bwana Yesu asifiwe. Ni tatu, eh? Ni tatu. Hey, watu wenye tunafanya Bible study ni tatu. Haya, mtu atusomee mahali penye inaanzia. Ehe. Aha. Amen. Eti kwa kila jambo kuna majira yake. At every happening there is a season. It is my work to design, to know what times I'm living in. Not all times are evil.
Not every situation that you are going in is evil. Bwana Yesu asifiwe. That's why nilisikiliza rafiki yangu mmoja akisema kwamba time reveals foolishness and time reveals wisdom. Bwana Yesu asifiwe. That operates in how you handle the happenings. So wanasema kwa kila majira kuna jambo litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. But itakugharimu wewe kujua venye utahandle hayo mambo wakati huo, ili usije ukatoka ndani kama umeishiwa ama ukatoka ndani kama haujajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naambia watu kuna wakati kulikuwa na njaa kwetu, na mwalimu, unajua mwalimu, kitambo nilikuwa najua wewe unataka maragwa. Maragwa. Nilikuwa nadhania mwalimu ni msee wa mlima, kumbe ni msee wa bonde la ufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Esther, umejificha nyuma ya Jona. Bwana Yesu asifiwe. So kwetu kulikuwa na njaa siku fulani, mwaka fulani, kabla Esther hajazaliwa, 1993. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ataanza kupingana. Amen. Walikuwa wanaita hiyo njaa wash once. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimetranslate direct translation mwalimu. Tatusamehe tukiongea kizungu kibaya hapa. Eti ulikuwa unanawa tu mara moja kwa siku. Na sometimes hungenawa. And that time, mimi as young as I was, I built capacity ya kuexperience perseverance in the days to come. So mimi kukiwa na watu wanaumwa njaa saa hizi, mimi sinanga shida. Because wakati huo nilikuwa naona venye sister yangu alikuwa amejifungua kuna mtoto mchanga na atakula mara moja. Mtu mwenye amejifungua na anakula meal type moja. Mwalimu, unajua eh? Mtu mwenye amejifungua kanjaa kanakuwa kanjaa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kanjaa kenye kanauma mpaka unasikia utosini kwamba am I alive? But mimi during that time I was one person mwenye mama yangu alisema kwamba you have survived. Because hata porridge yangu nikiwekea kwa kikombe nilikuwa naona sister yangu analia, napitisha nampatia. I'm a man anyway. Hivyo ndio tulikuwa tunajiambia. I didn't know that kutakuwa na siku katika maisha yangu nitakosa nikiwa mtu mzima, that that one will be reminding me that you can as well survive this. Bwana Yesu asifiwe. Have you gone through something? Umepitia jambo lenye kwa wakati wa sasa linakukumbusha mambo uliyopitia na unapata kila sababu ya kumtukuza Mungu. Si eti kila jambo likifanyika ni jambo la kulalamikiwa. Je, tunaelewa nyakati na majira tunazoishi siku ya leo? Jiulize, e Bwana tufunze. Amen. Times and seasons. Sema times and seasons. There is a time for everything and a season for every activity under the heaven. Alafu inaanza kuorozesha kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kisoma tukiendelea, tunasoma hiyo kitabu alafu tutasoma nyingine. Inasema kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa ama kufariki. Kufa na kufariki, sawa sawa. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa. Hivyo ndio inasema Catherine. Alafu kuna wakati wa kuua na wakati wa Ponya. Nataka niongee kuhusu wakati wa kuua na wakati wa kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niilete in a different way, the way you look at it. There are many things in your life that you need to kill that they don't give glory to God. There are idols that are always at your door for you to bow before them that you need to kill. During that time, what do you do? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There are situations you need to heal, to speak a word of healing. Have you ever spoken that to that situation? When you thought that this one should die from my life, God is asking you to speak a word of healing over the same. There are children in your life, there are children that God has given you. Unaona huyu kichwa yake ni ngumu sana. God still asked you not to give up on them, but to pray for them. That is what it means to heal. Kuna tabia fulani fulani katika maisha yako Mungu anataka uziue. Kuna Waamaleki katika maisha yako. Kuna Waamoni. God wants you to deal with them and get rid of them. Do you do that during that season when God is asking you? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Time reveals wisdom and time reveals foolishness. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabinti 10, si ndio? Wenye walikuwa na mafuta. Wasema wangapi walikuwa wise? 5. Na wale wengine walikuwa pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. You know the whole thing that happened during that time. Wanasema kulikuwa na mwaliko kwamba bwana harusi atakuja. Amen. Na kila mtu mwenye alikuwa na busara wakati huo akawa anajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama venye ilitabiriwa kwamba kutakuwa na Mesaya atazaliwa, wakati ule toka mwanzo kuna wadada walijiandaa kwamba azaliwe kupitia ndani yao. The only thing that was not realized is that God will choose someone for that purpose. But they were ready. Very many. During the time ya Mary, kulikuwa na watu wenye walikuwa wamejilinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wamekuzwa. Walikuwa wamejitayarisha kwa sababu ya wakati na majira ya Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe umejitayarisha kwa sababu ya majira na wakati gani katika nyumba ya Mungu? E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu. Je, wewe unajua majira unayoishi? Wewe ungewekwa katika viwango ama utengwe, ungekuwa katika wale 5 wenye busara ama wale watano ambao walikosa busara, wapumbavu. The time you are living in, what does it speak to you? Today, the day is evil. There are a lot of things. How do you even train your children in this day? Per se. Ni njia gani tunatumia kulea watoto wetu siku ya leo? Watu wanaongea kuhusu hongo, na wewe kila asubuhi ukitaka kutuma mtoto wako unampatia kitu ndio aende. Alafu unasema kuna hongo, itaisha. When you planting it. Mwalimu, Your son wants to go for a shop and you have to pay them to go. Mark you, whatever they are going to buy, they are the ones to use it. I'm not going to do that in my house. Bwana Yesu asifiwe. I'm not going to pay someone to go and buy their food that they will be consuming. And then tunasema ufisadi utaisha. Wakati hatujui majira na nyakati na jinsi hata tunavyoelekeza watu ambao wanatarajia kutoka kwetu. Kuna wakati wa kuua na wakati wa kufanya nini? Kuponya. Unisaidie nikae katika huu wakati, kwa sababu kila kitu ambacho hakikupendezi nataka kikufe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Tuseme amen. Watu wanafanya dhambi na hawataki kuachilia haya mambo yafe. Wako so much entangled. And they keep taking other people in cycles to prove a point or to justify themselves. When you meet such people, may God reveal to you the time and the kind of people that you are walking with in that season. Bwana Yesu asifiwe. That if they have to die, let it die. And if you have to speak a word of healing, then speak a word of healing. Bwana Yesu asifiwe. Wale wadada 10, wakati time ilifika ya bwana harusi kuja, wale watano wakawa wamepungukiwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ama wameishiwa, waliishiwa, yeah, that's the word. Bwana Yesu asifiwe. Wakaishiwa na mafuta, taa zao zikazimika. Wakasema, tusaidieni, tusaidieni. There are people in your life you don't discern. They might be igniting something to you to bring you to miss whatever God wants you to receive. Bwana Yesu asifiwe. Be wise in this time. Ndio nimekuambia kwamba hata huu wakati there are a lot of things. Nilikuwa naambia mtu, why do you introduce your children to the phone before you introduce them to yourself? Bwana Yesu asifiwe. Because you don't know the time that you are living in. The day is evil. And you introduce yourself to the bad thing before they know you. I picked someone kwa barabara kwa sababu mimi ni taxi driver. Na mtoto akilia anampatia simu. Ananyamaza. Call ikikuja tunaendelea na makelele ya mtoto kulia kwa gari. Anaongea akilia, tap. Yes. And I'm like, okay. So we must have conversation in this car at the end of this trip. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So I asked her, hi ma, sababu alikuwa mkubwa, mkubwa. Unajua watu wakubwa ukiwa nao hata lugha unateremsha. Au ongeangi fua. Kama venye watu wengine wana attentingi watu wengine. Amen. Yeah. Thank you so much. Nikamuuliza, huyu mtoto wako anakujua? Akasema, you know children of night. Akasema, children of now. Nikajua hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Sababu what has he introduced to the child? The phone. Kitambo ukiona venye mama yetu ameng'ang'ana na sisi kwa mgongo kutupembeleza. Kumbe unajua sikujua ni nini siri ya kule kupembeleza, kupembeleza. Ni kubond. You know, the child feels that it is only you who knows whatever is going on. Now, they only know the phone has the answer to their. Bwana Yesu asifiwe. That's why wanaongereshanga AI, ama ni IA ama ni AI. Wanaiambia, what is the best way to die without feeling pain? And the AI inawaambia, Ingie mahali, uweke cupboard, mtoto pole pole. If they asked you that way as a parent, will you give such an answer? Bwana Yesu asifiwe. Now introduce yourself to your children before they are introduced to the world. Knowing time. Knowing the time that you live in. Bwana Yesu asifiwe. Know the time you live in so that you may be able to raise your children in a godly way. So that you may handle the situation that comes your way in a godly manner. Bwana Yesu asifiwe. Ecclesiastes, we continue. Time to kill and time to heal. And time to tear down and time to build. So you are building, you are tearing down, you're bringing everything down, and also you are building some good things. Build some good foundation so that when that season that terrifies comes, you are holding on a strong foundation. You cannot be moved. Amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika njia za wakosaji, wala hakuketi katika baraza la wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo humfurahisha. Yeye atatafakari hiyo sheria usiku na mchana, na kila afanyalo linafanikiwa. Lakini sio hivyo walivyo wakosaji. Wao ni kama makapi ambao hupeperushwa, na wasio haki hawawezi kusimama katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can you be able to discern the time and the season? Can you just tell yourself that today I don't have this, but God knows tomorrow? Instead of saying, I'm going to kill myself, I'm going to backslide, they didn't give me this. Hii kanisa sijai pewa hiyo nafasi. Why don't you know that you're in the making? Bwana Yesu asifiwe. And in the making, I gave this testimony to someone using the example Bishop had shown us here with Jonah. Was it Jonah? Akiwa amemweka kwenye altar na moto uko chini. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia uko na uamuzi wa kujisongesha usipate the heat, na uko na uamuzi wa kupakia hapo ili by the time God has dealt with you that you come out as a refined person. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Time to tear down. What should we tear down? Can you ask yourself? Ni nini hiyo yenye inafaa tuangushe katika maisha yetu? Ni nini hiyo yenye haitufai kuandamana nayo? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tabia moja yenye wazazi especially wa Christ City hapa yenye nafaa muiue katika maisha yenu ni kuintroduce watoto wenu katika vitu za ulimwengu kabla mjiintroduce kwao. I know many of us do that. Vasha will tell you if there are times that I may experience a tough dad, is the time nampatanga na simu na ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwambia tule sima, anasema anataka chai na mkate. Yaani rahisi ndio arudi huko. Wewe unasema ni kuna kitu shortcut, tukunywe haraka chai na mkate, na hata hiyo chai haimaliziki, turudi kuangalia nini? Simu. Bwana Yesu asifiwe. That one never works in my house. Even to the bigger girl, it never works. Juzi nilifanya kitu and I don't want to reveal it here. I went somewhere behind my TV and I just put it off. During the day nikasikia alienda mpaka akapanda kwa kuna ile ukuta perimeter wall kuangalia kama area ndio inasumbua. And I said, Nikajiambia, nilikuwa naambia mke wangu, uliona chenye nilifanya? Ulifanya nini? Nikamwambia, hawajaona TV. Amen. Because it keeps them absent minded. They are there and vitu zinachomeka kitchen. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia mtu fulani ako famous ng'ambo. Wanapotelea kwa huyo mtu, wanaacha sufuria zetu zinachomeka na hatuna pesa za kununua sufuria zingine immediately. You're not going to do that. So nikajua, oh, huu wakati ndio wanakuaga na hiyo tabia. Mimi nikaenda nikafanya kakitu. Najua mimi ndio nilinunua TV. Najua nikafanya pa. Alafu nikatoka asubuhi mapema. Ametafuta, muulize ndio huyu. Kwa nyumba. Akapa, basi alikuwa ananiambia wali, baba TV yako imeharibika. Nikamwambia imeharibika. Hey, hata sikuona cartoon. Nikamwambia okay, sawa. Nikakaa nikajipatia time. Nikajipatia time. Kwa hiyo nyumba nikajipatia time. Alafu nikaenda tena nikangojea wame disappear, nikaenda nikasema haya fungueni tuone. Wakafungua. You need to kill some things in your life so that your children are introduced to you and not to the world before you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah, good parents. Amen. Niliona walikuwa wanasema there was a dad of the year who was training her two daughters in a season yenye watu hawajui kusema pole. Si ndio? So kale kamsichana, na hiyo clip hii ina circulate kwa mtandao. Kale kamsichana kakagonga deliberately, kakagonga sister yake. Alafu sister yake akasema ni sawa, amenigonga ni mdogo wangu, lakini babake akasema hapana, hapana, hapana. Tell your sister sorry. Because ikiwa utamwachilia ule wakati aendelee kufanya hivyo, si atakugonga hata wewe. Kalifanya makusudi kumgonga. Baba akamwambia hapana, hutafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie pole. Akaanza kumtrain hapo kwa duka. Wakiwa kwa duka, unaweza ona kaklipu kako pale. Father of the year. Akamwambia sema sorry. Msichana akasema no, sisemi. Kakaanguka chini. Akamwambia amuka. Baba yake akamwamsha, akamwambia, akamkaza hivi, akamkaza mbele ya dada yake, akamwambia sema sorry. Ukiangalia penye it was so interesting because anamwambia kunja tu hata mdomo yako, ni maneno mawili, sorry. The girl could still say no. Na sister yake anasema baba achana na yeye. But baba yake akamwambia, you know what? It's good to say sorry. So the dad persisted in that. Bwana Yesu asifiwe. Until the lady shingo upande akasema pole. Lakini immediately kuna naye hawa watu wenye wako na simu kwa masikio wakidini, na mtu akapita akakagonga. Akakakimbia mbio mbio kwa baba yake akamwambia, hakusema pole. Hakusema pole huyu. Sasa baba akamfuata. Hello. Huyu amekwamilia kwa simu. You just bumped into my daughter and I just want you to come. Akamwambia, I'm sorry, I didn't know. Sikumuona. I'm sorry. No, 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 no. Nataka uende umwambie. Umwambie face to face kwamba wewe umekuwa sorry. Bwana Yesu asifiwe. The lady akapingana sana. Akasema hapana. Wakaenda mpaka kwa manager wa the store. Akamwambia baba huyo, akamwambia nafundisha watoto wangu kukuwa remorseful. Whether wamefanya kwa kusudia ama wamefanya accidental. Nataka washinde wakisema pole. Wangu nimekuwa nikiwafundisha wakiamka asubuhi wakuja waniambie good morning, because hawasemangi. Wewe uliambiwa good morning leo? Kuna mfano mingi.
Mnaamkanga tu mnajuana, mlilala kwa usingizi mnajuana, mnapitana. Wewe uliambia huyo good morning, hakuna. Sidanganya, hakuna. Hata Jona wewe ukuambia watu good morning, Bwana Yesu asifiwe. Wamechomoka. Maybe they are having hard time because I want them to say good morning. Si ndio tunasemanga, si ndio? Good morning. Ama jioni, huyu alijifunza at least jioni akikuja akitoka kwa shule, akasema good evening, anapita. Ni ngumu. Ukimwangalia venye anasema, angeenda kutoa nguo aenda kunywa chai kuliko kujulia mtu hali. Do you know the times that you are living in? Bwana Yesu asifiwe. Yenye watu watakimbilia vitu zenye si watu na wakuache wewe ukiwa pale. By the way, to be honest, wacha niulize tena. Wangapi wameambiwa leo good morning? Sababu mnaishi kwa nyumba moja. Hey, this house is blessed. Kuna mtu anadanganyana hapa. Saboka waende uliambiwa good morning. Why is so difficult to say good morning to you people that you live with? You don't want to build relationship with people that you live with. Unataka kujenga na wale maneighbor wa duka. Habari zenu kwa sababu unataka kukopa. Wanasema mtu wa duka unaambia shopkeeper habari yako kwa sababu unataka kukopa. Lakini wenye uko nao kwa nyumba, tulilala nao. Bishop, good morning. Hapo sawa. Unaona? So tunaweza endelea na mambo mengi. So wakalazimisha huyo mama, wakamwambia kuja hapa. Ambia huyu mtoto mjanga you are sorry, umemgonga. Tukasema I just bumped in him. I just was by accident. Kana akasema say sorry. Akakataa kusema sorry. Times and seasons. Nimesema times will reveal wisdom and time will reveal foolishness. Na akakataa kabisa, akakataa akasema, no, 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 I'm not going to do that. So the next thing, huko ng'ambo si kama huku, wakafinya button ya kuita polisi kwa sababu ya neno sorry. Na polisi wakakuja. Tunang'ang'ania sorry. Acha good morning, tunang'ang'ania sorry. Bwana Yesu asifiwe. Wakafinya hiyo button na maaskari wakakuja. Akasema you are under arrest for assault. Ikapatikana si kusema sorry. Umeassault the minor. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema umemwassault na hujasema pole. So hata ukisema pole saa hiyo bado sheria inakufanya nini? Unangojea wakati huo? Hapana, usingojee wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. May God help us discern the times and seasons that we live in so that we may train our people or train ourselves to the readiness of His glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So that tusikue tuko nyuma na tuko mbele sana na tuko katikati ama tumechanganyikiwa pale, tukue tunajua. Tujue wakati wa kupanda. Tujue wakati wa kufanya nini? Tujue wakati wa mwenye Mungu anatuambia angamiza kitu fulani katika maisha yako, na tujue wakati wa kufanya nini, wa kuongea maneno ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaelewa nyakati zenye tunaishi ndani. Huyo dada akachukuliwa na maaskari hata baada ya kusema pole, akaacha shopping yake pale. Hakujua kutakuwa na kesi ya assault. Lakini kwa sababu ya kukosa kuomba msamaha, hata kama matukio yalikuwa ya kiajali ajali, akajipata katika mikono ya polisi. That's why I'm encouraging you today. If you wake up na ukutane na mtu hata kama alilala saa 6 na amechoka asubuhi, mwambie tu uko namna gani, umeamka vyema. Anyway, ni mtu wako, ni mtoto wako. Jifunze tabia nzuri ya kusema good morning.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema tulilala na yeye. Unaweza kuwa mlilala na yeye na yeye alikuwa ameota vituko. Ameota amekutana na shetani, amemshika miguu akamuinamisha kwa shimo hivi. Sasa akikuangalia anaangalia ni kama wewe ndio wewe, uko ulilala vizuri. Yaani mwambie hivyo ndio afufuke kutoka katika ile dream. Asifanye daydreaming. Bwana Yesu asifiwe. Amen. First Chronicles chapter number 3, chapter number 12. There is a group of men who knew what they ought to do in all seasons. But there are a couple of them on that scripture. Times and season. Ambia jirani, times and season. Do we understand the times and seasons that we live in? Have we made permanent decision over temporal situation by not understanding the time, by not understanding that it was season? Kuna mtu uliacha uhusiano mzuri sana pasipo kuelewa kwamba chenye mlikuwa mnapitia ndani ilikuwa tu ya muda. Kuna mtu umeamua leo utaacha Mungu kwa sababu ya matukio. Lakini neno la Mungu limesema katika Ecclesiastes kuna wakati chini ya mbingu wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa nini haukuelewa ule wakati? Soma First Chronicles chapter number 12 verse number 2, verse number 32, amen. Kuna kadhaa nataka tusome haraka haraka before tuongelee kuhusu mtu mmoja, mtu wa Mungu, alafu tumalizishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 90 and verse 12. Mtu mwingine ataangalia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome 32, First Chronicle 12, 32 na 38. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katrina uko pale? Unang'ang'ana? Kama mtu mwingine afungue Psalms 90. Kuna mtu amepata Chronicles? Eh? Kiswahili, nataka Kiswahili ya Chronicles. Wanasema inaitwa Mambo ya Nyakati kwa Kiswahili. Ehe. 12:32. Amen. Sijasikia hiyo neno vizuri. Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. May God raise people like those in our midst. Sema amen. Don't you need some people who understand times and season in your life? That they can come to you and say, yes, it is too hard, but by this time, you'll be good. Bwana Yesu asifiwe. So that you gather strength. So that you gather strength to see the next day. Kuna mtu nimeenda juzi akaniongelesha mambo mingi hata mimi nikachanganyikiwa ndani. Akasema nilifanya hivi, nikatuma milioni 3, nikanunua shamba, nikanunua kwa wezi, nikanunua shamba na bwana yangu, kumbe alikuwa hata akanipeleka kotini na mimi nikampeleka. Akaongea vitu, nikasema hizo zote. Bwana Yesu asifiwe. Na huko bado akasema na niko bado niko. Sasa nikashindwa nitamwambia namna gani. Alafu nikakumbushwa kwamba ni wakati na majira tu.
Nikamwambia kama uliweza kukusanya, kama Mungu alikuneemesha ukaweza kukusanya kwa ule utele, alafu zikaondolewa, kuna wakati tena unaweza kusanya. Si Biblia inasema kwamba mti wenye umekatwa bado uko na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia hilo ndilo neno, akasema ndio hilo nimelishikilia. Kumbe hata yeye anasoma, akasema ndio najua ni ngumu, nasikia uchungu, nasikia nilikuwa nimesikia niende nisimame kwa hiyo ghorofa, na akanionyesha mahali parefu kabisa. Alafu kuna sikia venye hali zinaweza kukupanga. Akasema niliona kuna truck yenye imeharibika hapo na iko na chuma zimeangalia juu. Sikia venye inaongelewa. Nikasema nichukue huyu mtoto nirushe kwa hiyo chuma direct. Alafu after nimemwangalia amekufa amenyamaza, mimi nijirushe kwa hiyo chuma. Because watu ambao wamenisaliti ama watu ambao wameniweka katika hii hali yenye niko ni watu wa nyumba yangu. Na Biblia nikamwambia, Biblia inasema hivyo, eti adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. So laiti ungelijua, laiti ungelijua kwamba hao watu ulio nao, kwamba kuna majira fulani wanakupigianga makofi. Usijue kwamba ile mikono inaweza tumika kama panga kukukata na kukuweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Knowing times and season, understanding times and season. But what am I trying to put to attention? That we may learn that when it happens, we don't give up on God and on ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Because hali zinasukuma katika maisha yetu ili tuzifanye nini? Zituondoe. Asema, and the men of Isaac who understood times and season, who understood the time and know what Israel should do. And there were many. Kuna orodha yao ilikuwa 200 plus. Do we have one person in the house of God to this morning that can tell us that whatever we are living in this church may lead us into a problem? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Let's understand seasons. 38 inasema, and there were other men who went to crown David as a king. They also know how to wage war. Bwana Yesu asifiwe. There are people that should be sent in your life. There are people that you should walk with them during the time of difficulties, who knew or who know what to do. Let's read a bit about one man called Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter number 41. Nataka niipitie kama story. Sababu kwamba mfalme aliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ikakosa watu wa kufanya nini? Kutafsiri. Alafu mtumwa mmoja katika gereza, Genesis 41, tunasoma kutoka number 1 mpaka 41, lakini tungesoma tukirukaruka kwa sababu ya wakati. Nataka ni mnaijua ni hadithi ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. This is a man who knew what to do. Bwana Yesu asifiwe. Amen. After he had a walk with God, he knew. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajatusomea Psalms 90 by the way. Nani alikuwa anasoma? Mwalimu ni wewe, soma hata kwa Kiingereza. Psalms 90:12. And then twende, nataka wote tukishasoma Psalms 90 verse number 12, wote nataka tuishie katika Genesis because hapo ndio namalizia. Teachers On how to number our days so that we may gain a heart to do what? A heart of wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kujua nyakati na majira, hiyo ndiyo inaweza kukuelekeza ama inaweza kukuletea hekima. Bwana Yesu asifiwe. Because itaonekana jinsi unavyo handle mambo yako moja baada ya nyingine. Knowing times and season leads you to a heart of wisdom. It's a point someone cannot. Bwana Yesu asifiwe. If you know your time, if you know the season that you are living in, you will be wise to handle the things, yale matukio around the whole life that you live. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter number 41 talks about Joseph and the Pharaoh's dream. Bwana Yesu asifiwe. Sema mfalme aliota ndoto. Ya kwanza aliota ameona nini? Si tuko hapo wote na tuko kwa Bible study, si ndio? Ya kwanza alisema aliota nini? Ameona nini? Aliona ng'ombe ngapi? 7 wanono wanene wamekula wakashiba. Alafu kwa ndoto nyingine ya the same akaona miganda 7 ya ngano, si ndio? Yenye ilikuwa imestawi na kunawiri vizuri. Wanasema katika ndoto nyingine akaona the same thing, yeye hakujua ni the same. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliona ni ndoto tofauti tofauti. Kwa sababu utasikia venye Joseph anamexplainia. Anamwambia, but Pharaoh, your dream is one and the same. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Hao watu ndio wanafaa wakuwe katika kanisa la Mungu. Wakina Joshua. Watu wenye wanaweza simama mbele yetu watuambie kwamba wewe ukiendelea venye unaendelea hivi, huu wakati hautapita na wewe vizuri. So jirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akamwambia chochote chenye uliona ni the same. Kwamba kutakuwa na miaka 7 ya utele. Nataka nikuonyeshe hiyo haikuwa na maana sana kujua kutakuwa na miaka 7 ya utele. Sababu leo ungeambiwa kwamba uko na siku 10 za kukula katika ikulu, Bwana Yesu asifiwe, ungefurahia tu, ndio? Si utaenda tu mwalimu. Rais wa nchi akikuita leo, kila asubuhi uende chemsha kinywa cha mchana na cha jio na familia yako, na unakuja kuchukuliwa na Subaru, you'll be happy. But what will be brought before you if you know how to discern? Kwamba amesema ni siku 10, they won't last. Bwana Yesu asifiwe. They will not be forever. So it's only 10 days. What do you do during that season? Anasema kwamba akamwambia hiyo ndoto yenye umeota ni moja tu. Kutakuwa na utele na kutakuwa na ukame. Let me read verse 10. 10 inasema kwa sababu walikuwa wameshindwa, Pharaoh was once angry with his servant and immediately and he imprisoned. Huyu ni mtumwa wake wa kwanza. Pharaoh was once angry with his servant and he imprisoned me and the chief baker in the house of the captain of the guard. Each of us, these guys, after Pharaoh ameongea kuhusu ndoto, amesema aliota ndoto. Na unajua watu wa kitambo, I think hiyo ilikuwa ni ukweli, tafsiri ilikuwa ni ya ukweli. Sababu yeye alikuwa anaota alafu anasema mwambie ndoto, mwambie chenye aliota, Amwambie tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeota. Penye nilisema kwamba kama hujasalimia watu asubuhi wanaweza kuwa waliota waliinamishwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mshiko tu mguu hivi akainamishwa hivi. So anakuambia kama unajua niliota, si uniambie niliota nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaniambia niliota nini ufanye nini? So anasema wakati huyu alikuwa amerudishwa na Joseph alikuwa ako bado kwenye prison. Anasema nimekumbushwa kwamba wakati mmoja bwana wangu alikasirishwa sana na mimi na akanitupa korokoroni. Na wakati nilikuwa korokoroni, kuna jamaa mmoja ambaye alitutafsiria ndoto wakati tuliota, na exactly chenye alisema kilikuja kikafanyika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi nilirejeshwa katika kazi yangu, na yule mwingine siku hiyo akakatwa shingo na kichwa yake ikapeanwa ikaliwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza ni nani huyo? Joseph. Bwana Yesu asifiwe. Verse number 37. 37 inasema, nitaisoma kwa Kiingereza hapa. Inasema the plan yenye Joseph alitoa seemed good to Pharaoh and all the official. Now, after Joseph ametafsiri ndoto na amesema venye inafaa wakae katika ule wakati, amewaambia kwamba kutakuwa na njaa kutakuwa na utele wa miaka 7 na kutakuwa na ukame wa miaka 7 thereafter. Bwana Yesu asifiwe. They were alternating. Hiyo season ya utele ikiisha tu ilikuwa inageuza kama mwenye umegeuza shati yako kwa mwili pap, na inaanza ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haikukuwa na muda sana wa kuenda. Sawa, akasema itageuzwa hivyo na kutakuwa na njaa yenye itavuma kote. Wanasema that is the only hunger that took over the whole world. Bwana Yesu asifiwe. If you didn't know, hiyo njaa ilienda kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. But because Joseph was in that country, a discerning man, a man who could understand by the revelation of God, akasema, Pharaoh, you need to do something. Bwana Yesu asifiwe. If you read through utasikia mpango wenye aliwapatia. Akasema mtakuwa mkichukua asilimia fulani ya chakula chenu chenye mnavuna katika hiyo miaka ya utele, mkiiweka kwenye ghala. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, ukisema hivyo hapa leo, tusanye tukiweka, alafu tuchukue asilimia tuweke mahali fulani, wengine wenye unaacha wataikula wamalize, wakijua kwamba kuna baki. Lakini nataka nikwambie kitu yenye ilifanyika. Wanasema kwamba Joseph after amepeana the whole idea on how to go, alisema kwamba na baada wakati ule wa njaa mtanunua. Bwana Yesu asifiwe. Hamtapewa kwa sababu mliweka. Haleluya. Hamtapewa kwa sababu mlikula. Unajua kuna watu wanakula wakasaza, wengine wanakula kwa pupa, alafu wakati wa njaa wanabakia omba omba. Wanasema licha ya kwamba tumempewa mpango fulani kwa jinsi ya kuenenda na maisha yetu, hata wakati tutafikia hiyo season nyingine, also be reminded that food will not be for free. That's why people were walking miles to Egypt to buy food. Bwana Yesu asifiwe. So it's not going to be easy. Even after the season is over, you have to be planful. You have to be planful to remain relevant. Ninakuwa najihuzunisha sometimes But najitia moyo katika Bwana nikikumbuka kwamba wakati mimi nilianza kusoma, kwetu kulikuwa na mamissionary wa Quakers na walikuwa wanachukua watoto bure kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mama yangu alikuwa hapa ameng'ang'ana tu na mimi aende kufanya kibarua ndio anipeleke shule, na wanapeleka watoto bure. Hey, mami walisema sitakuwa mkweka, but at least wanataka nisome. Yeye akang'ang'ana akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Simlaumu, nampenda sana. Nilimuishia Happy Mother's Day. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi ndio nilimjengea nyumba sababu ni mama yangu, hata licha ya kwamba hakuona the relevance of hao watu kupeana elimu ya bure. Sasa ikafika wakati elimu unalipa pesa nyingi, ikakuwa imemshinda. So during that time ya nyinyi kuwekeza, jueni kwamba hata baada ya ule wakati wa kuwekeza kutakuwa na gharama ya kupata. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wakati watakuwa wamekusanya hii yote, waambie watalipia.